Official songs inakuja album ya Majengo Sokoni, itakuwa album kubwa sana, never seen before, kuhusiana na swala la rap, Caribbean, Afro pop na mziki wa trap.
Ya, tukija kwenye album tumeona wasanii wengi sana sasa hivi wanaachia album, lakini hatujajua labda mafanikio yake hatujaelewa sana kwenye soko sasa hivi yakoje.
Yeah. So wengi sana.
Wewe kwa upande wako unaitazamaje swala la album kwa wasanii?
Sasa hivi dunia imehamia digital. Kwa hiyo teknolojia imehamia digital. Watu wana stream zaidi mziki, watu wana download zaidi mziki kuliko kununua manuscript. Kwa mafanikio mengi zaidi yako online. Kwa hiyo ni the way unavyojipush online, the way unavyojipush kwenye mitandao, the way unavyojizatiti kwenye kutaka kuuza kitu chako. That's why unaweza kuona mafanikio mengi watu wamebase online. Umeelewa? Mafanikio ya kuuza CD moja moja imekuja kuwa ni mambo ya ziada. Lakini mchongo umehamia online, iTunes, Spotify, Maboomplay, YouTube. Umeelewa? Na sehemu kama hizo platform mbalimbali za kuuza mziki. Au sio bana, sehemu kama Madiza huko na yes man, na Audiomack, yeah, Audiomack na yenyewe inakuja vizuri sana. Kwa hiyo hizo ndo sehemu watu wanalenga na ndo sehemu ambazo kuna hela nyingi sana kwenye mtandao.
Moni, we ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki tofauti na mziki mzuri sana, yani mziki ambao ni wa kizazi kipya, lakini inaonekana kwamba wewe haujasogea sana kama wasanii wengine wanavyoenda, labda kama Marioo na nini, au mziki wako haueleweki mzee?
Wewe mwenyewe umesema mimi ninachofanya kinaeleweka. Kwa hiyo unavyosema kusogea kama Marioo au kusogea kama nani, hiyo inategemea na situation na kitu ambacho mimi nafanya. Umeelewa? Marioo kusogea kwake hivyo, ujue njia yake amepitia njia gani. Umeelewa? Mimi nilivyosogea hadi kufika hapa ni njia yangu nyingine. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ya kwenda kufanya kitu changu kikubwa. Nadhani unaweza kuona mimi nachoweza kufanya in front of the crowd. Unaelewa? Kwa hiyo perception ya mtu kuona mtu kwenye kusogea inategemea unataka mtu asogee upande gani. Umeelewa?
Umezungumza
Ndio hivyo, na uwanja ni mpana, keki ni kubwa, ndio maana unaweza kuona hivyo. Wengine wanafanya vizuri YouTube, wengine wanafanya vizuri redioni, wengine tunafanya vizuri kwenye show, umeelewa, na mtaani. Kwa hiyo muziki una uwanja mpana. Ndio maana kuna nyimbo nyingine hazipigwi. For instance, muziki wa singeli ni muziki ambao unaiti mtaani tu, haupigwi redioni. Na kuna muziki mingine inaiti redioni. Kwa hiyo ni uwanja mpana wa muziki. Yeah man.
2020 ndio hii hapa, na umesema unakuja na album. Hiyo album itakuwa na international artist au vipi?
Of course lazima. Ngoma zaidi ya 25, kwa hiyo it's vivid, lazima tufanye kitu kama hicho. Kwa watu wa get ready, tutakuwa na vitu vikubwa vikubwa sana. Yeah man. Kabisa.
Kizazi.
Wow, asante sana. Yeah man.